Mbona unisikilize bwana, huwezi kupata chochote.
Kwema. Uko fresh, mbona umekaa chini? Uko fresh, uko poa kabisa. Ya. Bwana, mambo vipi bwana? Masai, uko poa?
Sasa umeikataa tamu yangu.
Eh? Bwana, mambo vipi?
Umeikataa tamu yangu.
Unajua lazima nikuruke.
Kwa nini?
Wacha nasalimia hawa watu muhimu. Mambo vipi? Hawa ndio watu muhimu katika maisha kwa taarifa yako. Mambo vipi?
Oh, mimi sio muhimu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mastaa mna kawaida ya kuvimba.
Wewe ushakutana mimi nimevimba.
Mwangalie juzi Mjege. Ndio nakwambia mastaa mna kawaida ya kuvimba. Juzi mzee wa Mjegeje walobeba mwili wake kupeleka makaburini ni watu kama hao. Hawa hapa wanangu. Hawa keko, hawa ndio watu ambao wanabeba mwili ambao nyinyi mnawafungia vioo.
Ah, lakini sasa sio mimi.
Sio nakwambia tena mwenyewe unavimba, una kawaida ya kuvimba babu.
Mimi ningekuwa babu wa kichaa.
Hawa hapa. Hawa ndio watu ambao sisi tunajiona mastaa, lakini hawa ndio wanakuja kubeba mwili. Ndugu zangu, asanteni sana. Mimi kokote mnaponiona ndugu yenu.
Lakini mimi nitoe huko, mimi nitoe, mimi sio style zangu hizo.
Au vimbi na.
Ah, bibi Mwijaku.
Bwana amekuja mwasalimie.
Eh bana, ngoja. Ngoja.
Ngoja, ngoja.
Oya, wewe unanijua mimi. Mimi mtu wa kuvimba mimi.
Nisikize. Sema kweli. Kaja kasalimia.
Mimi mtu wa kuvimba. Ah, wewe umenikuta wengine hao. Huyu
Kaja kasalimia. Ngoja, kafika kasalimia.
Wewe mimi nataka nipige kili.
Ngoja nyamaza. Sawa, subiri. Kasalimia.
Ah, wengine wamenikuta mimi.
Kafika kaka, kasalimia. Hajasalimia. Kasalimia.
Wewe unaogopa Mwijaku wewe.
Wewe una no, wewe una nisikize.
Ah.
Mimi sikatai, wewe una au vipi kivile. Lakini sawa, wasalimie, wasalimie, wasalimie.
Sio kivile, mimi sivimbi kabisa. Mimi utaratibu huo sina. Ah, bana vipi?
Yes.
Bana, angalia nafurahi.
Ndio hivyo, ndio nataka hivi mdogo wangu.
Oya wewe.
Hawa ndio wanaobeba mwili wetu.
Ni kweli.
Hakuna stana ya kuja kubeba mwili wako.
Ni kweli, ni kweli.
Nisikufiche, hawa ndio watu wetu.
Ah,
Mimi babu I appreciate you sana.
mimi kwa mfano amezikwa jana eh?
Eh.
Mimi unajua amezikwa juzi eh? Mimi hapa katikati kidogo nilikuwa niko busy busy na issue za binti yangu kule kwenda kuwatetea watoto hao wenye Down syndrome.
Sound nini?
Kwa hiyo niko busy busy, nilikuwa na pia na imani pia uwakilishi ulikuwa utakuwa mkubwa huko kwa ndugu zetu wengine, lakini
Unfortunately haijakuwa hivyo.
sawa, lakini pia uliwakilisha.
Of course.
Ulikuwepo eh?
Mimi mtu wa maana kabisa mimi.
Sawa. Maana kabisa.
Bwana, una sehemu yote nikusaidie? Uko vizuri eh? Sawa, chochote ukitaka niambie nikusaidie.
Ah, utasaidia wapi wewe?
Jamani, kwa nini nisaidie?
Utasaidia
We, nimepata funzo kubwa da babu, nimepata funzo kubwa mdogo wangu.
mke wako unamsaidia nyumbani?
Kwa nini simsaidie?
Unamsaidia nini mke wako nyumbani?
Kupika.
Unapika nini wewe?
Mimi mchele na uchambua, natoa chuya nampa anapika.
Unaweza ukatoa kitu cha mtume.
Cha mtume nikualike na familia utakuja?
Eh.
Sema nikualike kwenye kasi.
Wewe mama apike afu ujifanye tayari unapeleka koroga.
Utakuja? Napika mimi, unanipicha napika.
Mbona unisikilize bwana, huwezi kupata chochote.
Kwema. Uko fresh, mbona umekaa chini? Uko fresh, uko poa kabisa. Ya. Bwana, mambo vipi bwana? Masai, uko poa?
Sasa umeikataa tamu yangu.
Eh? Bwana, mambo vipi?
Umeikataa tamu yangu.
Unajua lazima nikuruke.
Kwa nini?
Wacha nasalimia hawa watu muhimu. Mambo vipi? Hawa ndio watu muhimu katika maisha kwa taarifa yako. Mambo vipi?
Oh, mimi sio muhimu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mastaa mna kawaida ya kuvimba.
Wewe ushakutana mimi nimevimba.
Mwangalie juzi Mjege. Ndio nakwambia mastaa mna kawaida ya kuvimba. Juzi mzee wa Mjegeje walobeba mwili wake kupeleka makaburini ni watu kama hao. Hawa hapa wanangu. Keko, hawa ndio watu ambao wanabeba mwili ambao nyinyi mnawafungia vioo.
Ah, lakini sasa sio mimi.
Sio nakwambia tena mwenyewe unavimba, una kawaida ya kuvimba babu.
Mimi ningekuwa babu wa kichaa.
Hawa hapa. Hawa ndio watu ambao sisi tunajiona mastaa, lakini hawa ndio wanakuja kubeba mwili. Ndugu zangu, asanteni sana. Mimi kokote mnaponiona ndugu yenu.
Lakini mimi nitoe huko, mimi nitoe, mimi sio style zangu hizo.
Au vimbi na.
Ah, bibi Mwijaku.
Bwana amekuja mwasalimie.
Eh bana, ngoja. Ngoja.
Ngoja, ngoja.
Oya, wewe unanijua mimi. Mimi mtu wa kuvimba mimi.
Nisikize. Sema kweli. Kaja kasalimia.
Mimi mtu wa kuvimba. Ah, wewe umenikuta wengine hao. Huyu
Kaja kasalimia. Ngoja, kafika kasalimia.
Wewe mimi nataka nipige kili.
Ngoja nyamaza. Sawa, subiri. Kasalimia.
Ah, wengine wamenikuta mimi.
Kafika kaka, kasalimia. Hajasalimia. Kasalimia.
Wewe unaogopa Mwijaku wewe.
Wewe una no, wewe una nisikize.
Ah.
Mimi sikatai, wewe una au vipi kivile. Lakini sawa, wasalimie, wasalimie, wasalimie.
Sio kivile, mimi sivimbi kabisa. Mimi utaratibu huo sina. Ah, bana vipi?
Yes.
Bana, angalia nafurahi.
Ndio hivyo, ndio nataka hivi mdogo wangu.
Oya wewe.
Hawa ndio wanaobeba mwili wetu.
Ni kweli.
Hakuna stana ya kuja kubeba mwili wako.
Ni kweli, ni kweli.
Nisikufiche, hawa ndio watu wetu.
Ah,
Mimi babu I appreciate you sana.
mimi kwa mfano amezikwa jana eh?
Eh.
Mimi unajua amezikwa juzi eh? Mimi hapa katikati kidogo nilikuwa niko busy busy na issue za binti yangu kule kwenda kuwatetea watoto hao wenye Down syndrome.
Sound nini?
Kwa hiyo niko busy busy, nilikuwa na pia na imani pia uwakilishi ulikuwa utakuwa mkubwa huko kwa ndugu zetu wengine, lakini
Unfortunately haijakuwa hivyo.
sawa, lakini pia uliwakilisha.
Of course.
Ulikuwepo eh?
Mimi mtu wa maana kabisa mimi.
Sawa. Maana kabisa.
Bwana, una sehemu yote nikusaidie? Uko vizuri eh? Sawa, chochote ukitaka niambie nikusaidie.
Ah, utasaidia wapi wewe?
Jamani, kwa nini nisaidie?
Utasaidia
We, nimepata funzo kubwa da babu, nimepata funzo kubwa mdogo wangu.
mke wako unamsaidia nyumbani?
Kwa nini simsaidie?
Unamsaidia nini mke wako nyumbani?
Kupika.
Unapika nini wewe?
Mimi mchele na uchambua, natoa chuya nampa anapika.
Unaweza ukatoa kitu cha mtume.
Cha mtume nikualike na familia utakuja?
Eh.
Sema nikualike kwenye kasi.
Wewe mama apike afu ujifanye tayari unapeleka koroga.
Utakuja? Napika mimi, unanipicha napika.
Mbona unisikilize bwana, huwezi kupata chochote.
Kwema. Uko fresh, mbona umekaa chini? Uko fresh, uko poa kabisa. Ya. Bwana, mambo vipi bwana? Masai, uko poa?
Sasa umeikataa tamu yangu.
Eh? Bwana mambo vipi?
Umeikataa tano yangu.
Unajua lazima nikuruke.
Kwa nini?
Wacha nasalimia hawa watu muhimu. Mambo vipi? Hawa ndio watu muhimu katika maisha kwa taarifa yako. Mambo vipi?
Oh, mimi sio muhimu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mastaa mna kawaida ya kuvimba.
Wewe ushakuta mimi nimevimba.
Mwangalie juzi Mjege. Ndio nakwambia mastaa mna kawaida ya kuvimba. Juzi mzee wa Mjegeje walobeba mwili wake kupeleka makaburini ni watu kama hao. Hawa hapa wanangu. Hawa Keko, hawa ndio watu ambao wanabeba mwili ambao nyinyi mnawafungia vioo.
Ah, lakini sasa sio mimi.
Sio nakwambia hata mwenyewe unavimba, una kawaida ya kuvimba babu.
Mimi ningekuwa babu wa kitaa.
Hawa hapa. Hawa ndio watu ambao sisi tunajiona mastaa, lakini hawa ndio wanakuja kubeba mwili. Ndugu zangu asanteni sana. Mimi kokote mnaponiona ndugu yenu.
Lakini mimi nitoe huko. Mimi nitoe, mimi sio style zangu hizo.
Au vimbi na.
Ah, Mwijaku.
Bwana amekuja mwasalimie.
Eh bana, ngoja. Ngoja.
Ngoja, ngoja.
Oya, wewe unanijua mimi. Mimi mtu wa kuvimba mimi.
Nisikize. Sema kweli. Kaja kasalimia.
Mimi mtu wa kuvimba. Ah, wewe umenikuta wengine hao. Huyu
Kaja kasalimia. Ngoja, kafika kasalimia.
Wewe mimi nataka nipige kili.
Ngoja nyamaza. Sawa, subiri. Kasalimia.
Ah, wengine wamenikuta mimi.
Kafika kaka, kasalimia. Hajasalimia. Kasalimia.
Wewe unaogopa Mwijaku wewe.
Wewe una no, wewe una nisikize.
Ah.
Mimi sikatai, wewe una au vipi kivile. Lakini sawa, wasalimie, wasalimie, wasalimie.
Sio kivile mimi sivimbi kabisa. Mimi utaratibu huo sina. Ah, bwana vipi?
Yes.
Bwana, angalia nafurahi.
Ndio hivyo, ndio nataka hivi mdogo wangu.
Oya wewe.
Hawa ndio wanaobeba mwili wetu.
Ni kweli.
Hakuna stana ya kuja kubeba mwili wako.
Ni kweli, ni kweli.
Nisikufiche, hawa ndio watu wetu.
Ah.
Mimi babu I appreciate you sana.
Mimi kwa mfano amezikwa jana eh? Mimi unajua amezikwa juzi eh? Mimi hapa katikati kidogo nilikuwa niko busy busy na issue za binti yangu kule kwenda kuwatetea watoto hao wenye Down syndrome.
Sound nini?
Kwa hiyo niko busy busy, nilikuwa na pia na imani pia uwakilishi huko utakuwa mkubwa huko kwa ndugu zetu wengine lakini
Unfortunately haijakuwa hivyo.
sawa, lakini pia uliwakilisha?
Of course.
Ulikuwepo eh?
Mimi mtu wa maana kabisa mimi.
Sawa. Maana kabisa.
Bwana una sehemu yote nikusaidie? Uko vizuri eh? Sawa, chochote ukitaka niambie nikusaidie.
Ah, utasaidia wapi wewe?
Jamani, kwa nini nisaidie?
Utasaidia
We, nimepata funzo kubwa da babu, nimepata funzo kubwa mdogo wangu.
mke wako unamsaidia nyumbani?
Kwa nini simsaidie?
Unamsaidia nini mke wako nyumbani?
Kupika.
Unapika nini wewe?
Mimi mchele na uchambua natoa chuya nampa anapika.
Unaweza ukatoa kitu cha mtume.
Cha mtume nikualike na familia utakuja?
Eh.
Sema nikualike kwenye kasi.
Wewe mama apike afu ujifanye tayari unapeleka toka.
Utakuja? Napika mimi, unanipisha napika.